Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, baada ya kuanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo katika darasa hili fupi tutazungumzia kuhusu amani, assalama. Ulimwenguni pote leo kumeonekana kwamba amani ni dhaifu sana, usalama hakuna, hasa katika bara letu la Afrika, hasa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika maeneo yake ya mashariki, hasa jimbo hili la Kivu ya Kaskazini. Kama hivyo tunafahamu, Beni hakuna usalama, Rutshuru hakuna usalama, Nyiragongo siku hizi hakuna usalama, hata mji wenyewe wa Goma pia hauna usalama 100%. Basi akituwezesha Mwenyezi Mungu, tutalingania kwenye amani. Amani, jambo la kwanza, amani, assalamu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika majina yake na masifa yake alichagua kwamba assalamu, amani, iwe ni jina lake. Miongoni mwa jina za Mwenyezi Mungu zenye kumpa masifa, basi kuna lile neno assalamu ama amani. Kwa hiyo amani ni sifa ya uungu. Mwenyezi Mungu si mwenye kutaka vurugu au vita. Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kutaka amani. Na watu wema wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anawaahidi katika Qur'ani kwamba watakuwa kwenye amani. Anasema innal muttaqina fi maqamin amin, hakika wale waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wako katika eneo ile iliyoko na amani, peponi. Hakuna vita, hakuna ugomvi, hakuna zogo, hakuna wasiwasi, hakuna misukosuko. Ni mahala palipo aminun, mahala palipo na amani, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye hajafanya, hajatumia, hajatumika wala hajatumiwa yeye kwa kuiweka amani mahala, afahamu ya kwamba yeye hataweza kuingia mahala pale alipoandaa Mwenyezi Mungu kwa kuingia watu wa amani, kwa sababu ye mwenyewe hakuwa na amani, hawezi kuenda mahala palipo amani. Ahbabi, enyi vipenzi vyangu, inna salamata matlubun daa ilaihi alislam, hakika amani ni jambo ambalo Uislamu umelingania amani. Uislamu umewaita watu kwenye amani. Neno lenyewe Uislamu linakuja katika neno istislami. Istislami maana yake kujisalimisha ama kujinyenyekeza. Utanyenyekeaje pale ambako hakuna amani? Kusalimu amri maana yake kukubali lile lililotokea na kuacha vurugu. Kwa hiyo Uislamu wenyewe ni amani, na Uislamu umelingania watu kwenye amani. Wa khassa alaihi, na Uislamu ulisisitiza sana kwenye amani. Wanaha ani ta'rud lima yudadahu, na Uislamu umekuja kupinga kabisa ama kukataza kile kinachodhihirisha kinyume cha amani. Mtu ambaye anataka kudhihirisha shari, Uislamu unamkataa. Uislamu unakukataza kudhihirisha shari. Uislamu unakukataza kudhihirisha fitna. Uislamu unakukataza kudhihirisha uadui, kudhihirisha shida, kudhihirisha vita, kudhihirisha vurugo zozote. Yani kila kitu ambacho kinakwenda kinyume na amani, Uislamu unakikataza kabisa, wewe usikidhihirishe.
Anasema mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, alfitnatu naima, fitna, uadui ni kitu ambacho kinalala, hakiwagi kawaida, ila ni mtu ndiye anakuja anaamsha uadui. Fitna haiwi en permanence mahala pote, hapana. Kuna kuja mtu anakuja kuzua fitna, kuamsha fitna. Kwa Mtume anasema alfitnatu naima, fitna yalala. Famal'un, basi alaaniwa man aikadha, yule anayeiamsha fitna. Kabila mbili zilikuwa zinakaa kwenye usalama, hata kama zamani ziliwahi kutupigana, zamani ziliwahi kuvurugana, zamani ziliwahi kuwa na fitna, lakini wakapata usalama. Unakuja wewe baadaye unakuja kuamsha ile fitna ya zamani, basi fitna ikaamka. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema walaaniwa. Kwa hiyo Uislamu hautaki mtu yule atakayechochea ili pasiwe amani. Haitaki mtu yule atakayeleta jambo lolote la maneno au la vitendo kwa kupunguza amani. Washaddada fi dhalik, na Uislamu unasisitiza, unaweka mkazo kabisa kwenye kutangaza amani na kukataa vurugu. Kuna mkazo mkubwa sana. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala talqu biaidikum ila tahluka, wala msijipeleke wala msijiweke maangamizoni kwa mikono yenu. Mwanadamu, usitumie mkono wako kumwangamiza mwanadamu mwenzio kwa kumuua, kwa kumpiga, kwa kumharibu, kwa kumtesa, kwa kumdhuru. Maana yake wala usijaribu wewe mwanadamu kutumia mkono wako katika kuangamiza, kwa kujiangamiza wewe mwenyewe, kwa kuangamiza mwenzio au kuiangamiza jamii yako. Mwenyezi Mungu ametukataza katika Qur'an. Waqala aidan, na Allah mahala pengine katika Qur'an akasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiue nafsi zenu, hakika Mwenyezi Mungu kwenu ninyi ni mwenye huruma. Uislamu unakataza Muislamu kujiua yeye mwenyewe. Uislamu unamkataza Muislamu kumuua mwenzie, kuiua jamii yake. Mpaka Uislamu unakwenda kumkataza Muislamu asimuue hata mnyama isipokuwa kwa haki ya kumla. Mnyama ambaye hutamla nyama yake, kwa nini muue? Amekosea nini? Labda mbu kwa sababu amekuuma, sababu ya kuepuka malaria, katika njia ya wewe kujihifadhi, sawa. Lakini si tu wewe unaona mnyama unamuua, unamuona mtu mbele yako humtaki, unamuua. Uislamu unakataza mauaji kwa sababu mauaji ndiyo chanzo kikubwa cha fitna, na fitna ndiyo chanzo kikubwa cha kukosesha watu amani. Itazameni ilivyo Ituri. Mauaji yanayofanyika Ituri yamefanya Ituri hakuna amani, na ukosefu wa amani Ituri umepelekea mpaka pawe na ukosefu wa uchumi. Ituri, jimbo la dhahabu, jimbo la biashara, jimbo la mimea Ituri, lakini leo Ituri ni jimbo maskini taabani kwa sababu ya mauaji yaliyopunguza usalama. Kivu Kaskazini, mtaa wa Beni, mtaa wa biashara, mtaa wa mlimo, mtaa wa dhahabu na madini mengine, lakini kwa sababu ya mauaji yaso na maana, mauaji yaso na haki yoyote ya kuweko, basi Beni hakuna amani, Beni hakuna maendeleo kwa sababu hiyo hiyo. Jimbo lenyewe hili la Kivu ya Kaskazini, Nord Kivu hii, ha? Jimbo lenye maendeleo, jimbo lenye rasilimali, jimbo la uchumi mwingi, lakini uchumi wenyewe leo hauonekani. Kila mtu alalama, bwana kuna krizi, bwana pakavu. Kwa nini? Kwa sababu mauaji yameikimbiza amani. Hakuna amani pale palipo mauaji, na hakuna maendeleo pale hapako usalama. Ndio maana Allah amekataza kuua, amekataza vurugu katika Uislamu, imekatazwa kabisa, kwa sababu amani ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi tuwe sisi ni wale ambao Twaita, twalingania, twatetea amani, na tuwe hao ambao twakataa kile kinachoikataa amani. Lakini kwa bahati mbaya leo wanadamu wamejitoa katika wale ambao asili yao ama kazi yao ama speciality yao ni kuivuruga amani, ni kuwaua wanadamu wasio na hatia, ni kufanya maafa, ni kuleta vita, ni kuleta vurugu. Subhanallah. Wa khassa shar'u al-hanif ala al-muhafadhati ala al-arwahi wal-mumtalakat. Na sharia ya Uislamu imehimiza sana kwenye kulinda au kuhifadhi maisha ya binadamu, maisha ya kila chenye roho na uchumi. Ni haramu, haikubaliki kwa Muislamu kuharibu nafsi, kuharibu maisha ya binadamu au ya mnyama, hata ya mti. Kwa nini mti uukate? Usiukate isipokuwa kwa haki. Lakini ikiwa utakatakata miti, basi leo sote twalia joto, rechauffement climatique. Tukaambiwa dawa ni nini? Pandeni miti. Unakuja tena mti unaukata. Kwa nini mnyama umuue? Unataka kumla? Alhamdulillah, Allah ametuumbia minyama ili tuile, lakini mnyama wa halali utamla yeye, mnyama asiye halali unamuuia nini? Nduguye mwanadamu mwenzio, mfano wako wewe, kwa nini umuue? Uislamu unakutaka uvilinde hivi vitu, uvihifadhi hivi vitu na uhifadhi uchumi, kwa sababu pasina uchumi kuna matatizo. Kwenye uchumi ndio watu wanaishi vizuri, kwenye uchumi ndio unakula vizuri, kwenye uchumi ndio unatibiwa vizuri, kwenye uchumi ndio hata watoto wako unawapeleka shule vizuri. Wa ala wiqayati min al-adrari amma qabla wuqu'iha. Uislamu unahimiza pia kwenye kuziwia kila dhoro, kila sugu, kila jambo ambalo laweza kuleta madhara, jambo lote ambalo linaweza kuleta madhara, Uislamu unakutaka wewe kuliziwia kabla ile madhara ifike. Uislamu haukutaki madhara ije kwanza ndo wewe uiziwie, lakini inakutaka kabla madhara haijafika. Ukifahamu hili jambo laweza likaleta madhara kwenye amani, kwenye usalama, kwenye utulivu, wewe anza kwanza kuliziwia hilo jambo lisiwe, ili usalama ubaki kwenye nafasi hiyo na pasiingie madhara hayo ambayo yangekuja kuvuruga usalama. Wadhalik, na huku kuziwia ubaya usifanyike ili usije ukavuruga amani, bil akhadhi al-asbab al-mashru'a, ni kwa kuchukua sababu zilizo halali. Si wewe utumie sababu zilizo haramu eti wataka wewe kuziwia shari. Kama mfano mtu anayejitoa kuwaua watu akisema anaziwia shari. Subhanallah. Leo kuna vikundi vya watu vinashika silaha kuwaua watu wengine vikisema vinatetea kabila zao, wakati tunaona makabila yao yanaishi pamoja na makabila yengine bila shida yoyote. Kwenye biashara wafanya biashara, kwenye siasa ni wanasiasa, katika jeshi wanaongoza. Lakini kikundi katika kabila hilo kinasema sisi tutachukua silaha ili tutetee haki ya wakaaji wetu. Subhanallah. Basi ikiwa makabaila yote ya Kongo itachukua silaha kwa kutetea haki ya kabila zao, basi unaonaje Kongo hii watu waishi? Huwezi wewe kutumia njia haramu kwa kusema wahifadhi amani, au kwa kusema watumia njia hiyo kwa kuziwia pasitokee vurugu. Hapana, vurugu itaziwiwa kwa njia zilizo halali. Kama katika nchi yenye uhuru, vurugo itaziwiwa kwa kuzungumza na kwa siasa, si kwa kuchukua silaha kuwaua watu wengine ndio unaleta amani. Hapana. Au ndio unavunja vurugu. Hapana. Kwa sababu wewe unapowaua watu wa kabila lingine, basi hili kabila mwendo wa siku watachukua nao silaha kuua watu wa kabila yako. Sasa unamaliza vipi vita wewe? Wewe ukachukua silaha Eti unapigana kwa ajili ya kabila lako, basi serikali itachukua jeshi lake kukupiga wewe, ukiitwa wewe ni mutamaridu. Mutamaridu yani jambazi, muasi, rebel. Kwa hiyo sababu za kisharia, sababu zilizo halali ni zile ambazo ni za kisiasa, ni zile ambazo ni za jamii, zinazoingia kupendana, kuzungumza, kukubaliana, kuelewana. Hizo unaweza ukazitumia kwa njia ya kuepusha kile sogo ambayo ilitaka kuivuruga amani mahala. Wakadhalik ataamalu ma'al idrar idha waqa'at. Na vile vile sharia ya Uislamu inakubali kwamba lazima pashughulikiwe pale ambako madhara yameonekana. Ikiwa madhara yametokea na yale madhara yakawa ni yale ambayo yanaharibu usalama, yanaharibu amani, yanaharibu watu kuishi kwa pamoja, watu kuishi kwa namna nzuri, ni lazima kutenda kazi, kushughulika ili kibaya kile, madhara yale yatolewe na amani irudi kama ilivyokuwa kabla ya yale madhara kuwa. Wa sunnatu mutahhara zakhiratu fi tajliyati hadha al-amr wa ta'kidihi, na sunna iliyotakasika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam inajaa uthibitisho na kusisitiza jambo hili kwamba ni lazima watu waishi kwa amani, ni lazima watu waishi kwenye usalama, si lazima wala si bora watu walete vurugo, na ni lazima watu kutumia njia za halali kwenye kukataa ukosefu wa usalama. Wa'tabara al-islamu salama ghayat al-amaniya, na Uislamu ulizingatia kwamba amani ndiyo njia ya watu kuishi katika utulivu. Pasi na amani hakuna maisha bora. Wewe huwezi ukasema mimi naenda kupigana ili watu wangu wapate katika vita hakuna amani, katika vita hakuna maisha bora. Njia pekee yake inayoleta maisha mazuri ni kuishi katika usalama, kuishi katika amani. Pale mtu anapokuwa na usalama ndio anafikiri kwenda shambani, ndio anafikiri ng'ombe zake zinakula vipi, ndio anafikiri watoto kuwapeleka shule ili kupanga maisha yao ya kesho. Lakini pasipokuwa amani, pasipokuwa usalama, jameni, hakuna kufikiria haya yote. Fa an Ubaidallah bin Muhsin radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi kutoka kwa Ubaidallah mwana wa Muhsin, Mwenyezi Mungu amuridhie, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani kasema, man asbaha minkum aminan fi sarbihi au fi baitihi wa mujtami'ihi, yule yeyote ambaye miongoni mwenu ataamka yu na amani katika nyumba yake au katika jamii yake, muafin fi jasadihi, na akiwa anatulia katika mwili wake, kiwiliwili chake kinatulia, wa indahu qutu yaumihi, na ana uwezo wa chakula wa kupitiza mchana wake, anajua watoto wake watakula nini, watakunywa nini, yeye mwenyewe atakula nini, yani mchana wake uko fiti kabisa. Fakaannama haizat lahu dunya, huyo ni yule, huyo huwa kama yule ambaye ulimwengu umemjia. Maanake ulimwengu duniani yake yeye. Mtu ambaye ameamka asubuhi ana amani, hana wasiwasi, taenda wapi, yuko sawa kabisa, hakuna mtutu wa risasi kwenye mashikio yake, haogopi panga la mtu fulani atakayekuja kumuua, hana, yani anaamka yuko na amani, salama salimini, kama tunavyosema katika lugha zetu mtahani. Na huyo ana amani pia katika kiwiliwili chake, hana maradhi wala hana shida yoyote katika nafsi yake. Na huyo anajua kwamba mchana wake kuna chakula na kuna kinywaji. Mtu akiwa na haya mambo matatu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama anasema huyu anaishi kama duniani yake. Anaogopa nini huyu? Mwachie. Anaogopa nini? Hana shida na mtu, haogopi usalama wake, haogopei maradhi nafsi yake, alafu wala haofei njaa, watoto wake watakufa, watoto huyo ni kama duniani yake.
Na mwanadamu mzuri anafaa kuishi namna hii, hahofei usalama wake, hahofei afya yake, wala hahofei njaa yake. Akiwa mtu ana mambo haya matatu, huyo ndiye anaishi katika maisha mazuri. Na hawezi mtu kuishi maisha haya isipokuwa akiwa pale ambako kuna amani. Sababu mtu akiwa ana amani, hata akiwa mgonjwa anajua atakwenda hospitalini. Lakini kwenye mitutu masasi napiga hospitalini, unaenda vipi? Hata akiwa nyumbani hana chakula, anajua atakwenda shambani kuvuna chakula na watoto wake watakula nyumbani na yeye mwenyewe atakula. Kwenye mitutu ya msasi wewe, kwenye mitutu ya risasi wewe utakwenda kuvuna vipi? Kwa hiyo elema clé, jambo muhimu, nguzo kubwa ya maisha bora katika Uislamu, katika dunia ni amani, ni usalama. Kwa hiyo mwanadamu yeyote atakiwa awe ni yule ambaye anatenda kwa ajili ya amani, asiwe yule ambaye anatenda kwa ajili ya kuipoteza amani. Na njia mojawapo ya kupoteza amani ni utumiaji wa silaha kwa kutaka kusikiwa. Waweza kusikiwa kwa maneno shekhe, waweza kusikiwa kwa maneno ndugu, waweza kusikiwa kwa maneno dada, lakini si kwa kutumia nguvu ndo utasikiwa. Hapana. Naha alislam alisharati bisilah, Uislamu umekataza kuashiria, kuelekeza silaha, kuelekezea mtu panga, si kumuua, kumwelekezea tu panga, Uislamu umekataza. Bahati mbaya leo kuna Waislamu wamejitoa sofa ya mbele kabisa katika kuwakata watu vichwa, katika kuwapiga watu risasi. Uislamu umekataza kumwelekezea mtu bunduki. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani asema, la yashiru ahadukum ila akhihi bisilah, mtu yeyote asimuelekezee nduguye silaha. Kauli ya Mtume Muhammad, usimuelekezee ndugu yako, mwanadamu mwenzako usimuelekezee silaha. Mtume hajakataza kumpiga mtu bunduki, hajakataza kumchinja mtu, akataza kumwelekezea tu. Sasa utamuuaje? Utapigaje mtu risasi wakati hujamuelekezea? Utamchinjaje mtu na panga wakati hujamuelekezea? Yaani Mtume amekutaka usifikiri hata kumdhuru mwanadamu mwenzao, kule kumwelekezea tu Mtume amekataza. Sasa wewe umetambukia kumwelekezea mpaka unafikia kumchinja, mpaka wafikia kumpiga risasi. Allahu akbar, subhanallah. Imetoka wapi hii Waislamu? Imetoka wapi hii ndugu zangu wanadamu mnaonifuata, Waislamu na wasio Waislamu? Kwa nini tuuane kwa ajili ya kutaka tusikiwe? Na kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wala taqtulu nafsa, na msiue nafsi allati haramaha Allah illa bilhaqqi, usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha kuuiwa isipokuwa kwa haki. Allah ndiyo ameiweka nafsi, wewe wajitoa kuiua. Allah ametukataza tusiue, na kwenye kuua ni lazima pawe haki ya kuua. Mchinje mbuzi kwa sababu wewe wataka kula nyama ya mbuzi. Kata mti kwa sababu wataka kutumia makaa yake, lakini kwenye haki. Je, hakuna umeme? Pakia umeme uache mti, basi tumia umeme. Kata mti kwa sababu watakujengea mbao zake, lakini je, hakuna tope? Pakiwa tope, basi tumia tope uache mti. Mwanadamu ndo hafai kuuliwa kabisa, isipokuwa kwa sababu zile za kisheria zinazofaa mwanadamu kuuliwa. Kama amekuja mwizi nyumbani, amekujia jambazi nyumbani kukuua wewe ukamuua yeye, sawa, alhamdulillah, lakini si wewe ujitoe naenda kumuua mwanadamu, hapana. Hiyo Allah katika Qur'an anatukataza, wala taqtulu nafsa allati haramaha Allah, msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuiua. Haramu Muislamu kuua. Kwa hiyo Muislamu yeyote ambaye anashiriki kwa karibu au kwa mbali katika mauaji ambayo ndiyo sababu ya ukosefu wa usalama katika dunia, huyo Muislamu afahamu amekwenda kinyume na Qur'ani. Yule yeyote aliyeshiriki kwa karibu au kwa mbali, kwa fikra au kwa kitendo au kwa kauli katika mauaji ambayo mauaji hayo ndiyo sababu ya ukosefu wa usalama katika dunia, basi huyo afahamu kwamba yuko kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waalamu ayuha alikhwa, nafahamuni enyi ndugu zangu, anna alislama yad'u ila salama, ya kwamba Uislamu unalingania amani. Uislamu haulinganie ukatili, Uislamu haulinganie maafa, Uislamu haulinganie vurugu. Na yule yeyote atakayeleta vurugu katika ardhi afahamu amekwenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini twatakiwa Waislamu na wasio Waislamu, wanadamu wote katika dunia tuishi kwa amani. Pasina amani hakuna maendeleo, pasina amani hakuna uchumi, pasina amani hakuna hata maendeleo ya kifikra. Utadevelope vipi? Utadevelope nini wakati bado wewe wafikiri nitaishi, niko hai, siko hai, nitauliwa leo au siuliwe leo? Kwa hiyo ardhi hii ya Mwenyezi Mungu ameshatupa wanadamu sisi tuwe ndo watawala wake, sisi ndo tuwe wakaaji wake. Twaweza tukakaa pamoja pasina vurugu, twaweza tukakaa pamoja pasina sukosuko, twaweza tukakaa pamoja pasina mauaji, twaweza tukakaa pamoja kwa kukubaliana, kwa kuelewana, lakini kwa sharti moja, ni amani. Leta amani, fanya amani, lia amani, tengeneza amani. Hapo ndio twaweza sote tukakaa pamoja kwa maendeleo na furaha na raha na uchumi mwingi. Kwa machache haya, Mwenyezi Mungu anijalie mimi mzungumzaji na wewe msikizaji tuwe miongoni mwa wale wanaotumia, wanaotumika, wanaotumiwa, wanaofanya kitendo kwa ajili ya kuleta amani. Leta amani na nduguyo nyumbani, leta amani na jirani yako, leta amani na yule jamaa wa kabila nyingine, leta amani na yule jamaa wa rangi nyingine, leta amani na yule jamaa wa nchi nyingine. Basi ardhi itakuwa ni mahala pazuri kwetu sote kuishi, na tutakuwa sisi ni wenye maendeleo, ni wenye furaha na ni wenye kila kilicho kizuri. Mwenyezi Mungu aiweke amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenyezi Mungu aipeleke amani kokote pale ambako kunaonekana hakuna amani duniani. Allah aweke amani kwa jina lake litukufu. Assalamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.